Ni Oktoba mosi 2024. Hujambo na habari za wakati huu. Karibu katika Clouds TV alasiri. Jina langu ni Sofia Kesi, lakini kama ilivyoada, baadaye kidogo tutakuwa na Playmaker Master Tindwa akitupeleka katika viunga mbalimbali vya michezo ulimwenguni kuangazia kile ambacho kimejiri. Kwa sasa karibu tuanze alasiri na undani. Na mtazamaji, kama ambavyo nilikueleza kwamba tunaanza na undani wa Clouds TV alasiri, tunaelezwa kwamba msukumo wa mabadiliko ya haraka ya sayansi na teknolojia unatoa amri kwa mataifa ya ulimwengu wa tatu kuwekeza elimu kwa watoto. Hapa Tanzania, taasisi ya kijamii Flaviana Matata Foundation inaungana na wadau wa elimu kutoa elimu ya matumizi ya digital kwa wanafunzi kupata taarifa za afya ya uzazi na masomo mengine. Zaidi mwanahabari wetu Abel Mponela anaripoti taarifa hii.
Leo nimewasili hapa manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, shule ya sekondari Magomeni Makuti. Hapa taasisi ya kijamii na ya kiraia Matata Foundation wamejaribu kuzikutanisha shule za sekondari takribani tano na kuendesha mjadala kuhusuo masuala ya teknolojia na digitali kwenye kujifunza. Matumizi ya vishikwambi, saa zisizo mgando na janja vimewasaidia kuwafungua macho wanafunzi hawa. Lakini tukitupilia mbali matumizi ya teknolojia kwenye kujifunza tu, ipo pia masuala ya elimu ya uzazi ambayo inawasaidia wanafunzi hawa kufanya maamuzi ya afya ya uzazi wawapo darasani na kwenye jamii wanakoishi. Nimekutana na Malik pamoja na Successfully, wanafunzi wa shule ya sekondari Magomeni Makuti. Malik, kutoka kwenye jamii unakotokea, kwa maana ya kuanzia ngazi ya familia mpaka nduguzo wanaokuzunguka, unakutana na changamoto ya aina gani kuhusu ushirikishwaji kwenye mijadala inayohusu masuala ya afya ya uzazi?
Jamii nyingi za sasa hivi za Kitanzania hawana elimu ya afya ya uzazi, na ndio maana wanafanya mambo kinyume na elimu ya afya ya uzazi inavyosema. So katika jamii yangu ninajitahidi sana kusambaza ile elimu na ili iwafikie watu wote, ila kwenye hilo swala napata shida kweli, maana watu ni wengi wanaonizunguka na ufikishaji wa taarifa pia ni
Wanakuona ni mtu wa aina gani unavyokuwa ukitoa challenge ama ukijaribu kuambia jambo jipya kuhusiana na elimu hizi kwa umri wako?
Kwa umri wangu huwa wanashangaa na wananiona wa ajabu. Baadhi ya marafiki zangu huwa wananiona wa ajabu na kama kituko saa ingine. Why mimi niongelee habari za afya ya uzazi? Najua nini kuhusu afya ya uzazi?
Vipi kuhusu matumizi ya teknolojia yanakusaidia kupata elimu ya afya ya uzazi pamoja na maendeleo ya masomo yako darasani?
Yananisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Juzi mwezi wa 8 ilikuwa ni birthday yangu na nililetewa simu na mama yangu. Nilipoletewa ile simu sikujua nifanye nayo nini. Akili yangu moja kwa moja ikaenda kwenye kuangalia movie, kucheza mpira, games na vitu kama hivyo. Akanambia chukua simu, ingia Google, uliza kitu chochote unachotaka utapewa majibu. Nikasema si haba, ngoja nijaribu. Nikajaribu na kweli mambo yakaenda sawa. Ndio kwamba
Ukipata nafasi ya kuzungumza na watunga sera, wabunge ama viongozi wa ngazi za kitaifa, ungependa kiongezwe nini labda kwenye kanuni ama mshirikishwe vipi kwenye utungaji wa sheria ambazo watengenezeni mazingira mazuri ya teknolojia kwenye kujifunza?
Sisi tungeomba kwanza tuzidishiwe uangalizi watoto. Unajua sasa hivi maporomoko ya nidhamu au tabia na malezi ya watoto wengi wanaporomoka kwa hivyo hivyo vifaa ambavyo tunaletewa vya kiteknolojia, ila kuna njia rahisi zaidi za prevent hivyo vitu na kuzuia.
Nipo na Successfully, mwanafunzi wa kidato cha kwanza hapa shule ya sekondari Magomeni Makuti. Kwanza nilitaka kufahamu ni mara yake ngapi kushiriki mijadala ya kisayansi na afya ya uzazi.
Mimi niko mara yangu ya kwanza kushiriki katika mjadala huu. Elimu inayotolewa hapa sijawahi kuipata katika mazingira yangu.
Mmejifunza kuhusiana na ulimwengu wa teknolojia, matumizi ya teknolojia kwenye kujifunza. Jambo gani jipya ambalo mlipata leo kwenye mjadala huu?
Jambo jipya ambalo nimekutana nalo kwenye mjadala huu ni matumizi ya smartwatch katika kujisomea. Hii imenifanya kwamba kumbe smartwatch inaweza kutumika katika kujisomea, kwa sababu mara nyingi smartwatch wanatumia katika kupigiana simu, kutumiana message. Sikujua kwamba kwenye smartwatch unaweza kutumia kusomea.
Ni kisa cha aina gani ambacho umeshawahi kukipitia shuleni hapa kwa kufeli kwa matumizi ya teknolojia kwenye kusoma kwako?
Nilikuwa ninatafuta material ya mwalimu alitutuma darasani Tuweze kutafuta maana ya weather kwenye mada ya geography. Sasa nilihangaika sana kutafuta kwa sababu kwenye vitabu hawaleti definition nzuri na maswali ambayo mwalimu alituuliza. Nilijifikiria sana nilivyoambiwa kwamba kuna YouTube, kuna Google, nilifurahi sana kupata ile majibu kwa sababu aliniridhisha mimi mwenyewe.
Successfully unajikuta nani baada ya miaka kadhaa hapo baadaye?
Weakness nyingi kwamba natamani kuwa air hostess, lakini pia natamani kuwa mhamasishaji mkubwa wa wanawake katika matumizi ya teknolojia na afya ya uzazi.
Kulia kwangu niko na Linet Masala, mkurugenzi wa miradi kutoka Matata Foundation.
Wanafunzi wengi bado wanakuwa ni kama ni wanajifunza, kwa ni kitu kigeni, ingawa tulikuwa tunategemea kwamba ni Dar es Salaam, kwa hiyo wanafunzi wengi wako wana taarifa au wanafahamu baadhi. Lakini pia naweza kusema kuna mwitikio mzuri, licha kwamba uelewa hakuna, ila mwitikio mzuri upo. Wakati tunafanya hilo zoezi, wanafunzi walionyesha sasa ule mwitikio chanya wa kupenda, na wamekuja na ideas ambazo zingine yani hata ziko nje, yani wamewaza nje ya jinsi tulivyokuwa tunafikiria. Lakini mwanzo kiukweli ilikuwa kidogo changamoto, sasa hivi tunaona mwitikio.
Wewe sasa kama mkurugenzi wa miradi, ukipata nafasi ya kuzungumza na wenye mamlaka, wawasaidie watoto hawa kufanya nini ili kuhuisha ndoto zao?
Lakini pia serikali ilitoa hivi iPad kwa ajili ya wanafunzi Vishikwambi.
Vishikwambi.
Kwa hiyo sasa inaonyesha jinsi gani pia hata teknolojia inatoka kwamba walimu waache wapunguze kutumia makaratasi na kwenda kutumia teknolojia.
Mkuu wa shule ya sekondari hii anasema serikali sasa ina wajibu wa kuhakikisha inaandaa mifumo ambayo itakwenda kwa haraka zaidi ili kukabiliana na mabadiliko haya ya teknolojia, ikiwemo mifumo ya nyenzo za kujifunzia pamoja na namna nyingine ya kutoa elimu ya kidigitali kwa wanafunzi.
Serikali iongeze kasi kwa sababu dunia haijasimama, inaenda kwa kasi, na taasisi kama za Flaviana Matata ningeomba ziongezeke ambazo zitakuwa zinatoa chachu katika kuelimisha wanafunzi pamoja na jamii katika kutatua matatizo mbalimbali ambayo yametuzunguka katika jamii zetu. Kwa hiyo serikali pia iboreshe mitaala, pia kasi ya ufundishaji na walimu wa masomo ya sayansi iongezeke.
Wenye mamlaka wanaona nini kwenye hili? Asante sana kwa kushiriki katika mjadala huu. Mimi ni Abel Mponela na hii ni Clouds.
Asante sana Abel Mponela kwa undani wa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee moja kwa moja kunako jicho la habari. Na mtazamaji, sasa moja kwa moja tuelekee kunako jicho la habari ambapo ujumbe wa wawekezaji 60 kutoka nchini Japan na wanachama wa shirikisho la makampuni ya Japani kwa maendeleo ya miundombinu Afrika umewasili nchini Tanzania kuangazia fursa za uwekezaji katika sekta ya miundombinu. Zaidi tuungane na Aziza Athman kwa undani wa taarifa hiyo.
Katika mazungumzo yetu na mkurugenzi wa kituo cha uwekezaji nchini Gilead Teri, kwanza tulitaka kufahamu hali ya uwekezaji nchini kwa kipindi cha miezi 4 ipoje.
Takwimu zetu kati ya April na June mwaka 2024, kituo cha uwekezaji kilisajili miradi 198 ya kiuwekezaji yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.6, ambayo ni zaidi ya trilioni 3 za uwekezaji na zinazotarajiwa kutengeneza ajira takriban 96,000 nchini.
Kwa mujibu wa Teri, takwimu hizi zimewavutia wawekezaji kutoka ughaibuni na ujio wa ujumbe huu wa wafanyabiashara kutoka Japani ni fursa kwa kampuni na wafanyabiashara.
Lakini jambo la pili ambalo Wajapani watalileta nchini Tanzania ni teknolojia ya kisasa ya ujenzi wa miundombinu, kwamba hawa wanajenga miundombinu kwenye maeneo ambayo ni magumu zaidi duniani, ikiwemo maeneo ambayo yanakutana na vitu kama matetemeko ya ardhi. Kwa kama wameweza kujenga miundombinu katika maeneo kama hayo, bila shaka pia watatufaa.
Balozi wa Tanzania nchini Japani Baraka Luvanda amesema kutokana na majanga ya asili, Japani imekuwa bora kwenye sekta ya miundombinu, hivyo wameona fursa hii kwa mataifa ya Afrika.
Ambapo Japani imejielekeza kwamba kwa kutumia wenye mitaji binafsi, sekta binafsi pamoja na serikali kuchangia katika mitaji hiyo, wao ndo wawe vinara wa kutengeneza miundombinu Ya Afrika ambako kumeonekana kuna fursa kubwa za miundombinu ambayo ni ya muda mrefu.
Ujumbe wa wafanyabiashara hawa utakuwepo nchini mpaka Oktoba 5 mwaka huu, na kampuni zaidi ya 200 zitashiriki kongamano la uwekezaji litakalofanyika Oktoba 3 mwaka huu.
Na asante sana Aziza kwa undani wa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee Arusha. Jopo la wataalamu wa ukaguzi wa ndani nchini Tanzania wamekutana jijini Arusha na mamia ya viongozi wa taasisi za umma na binafsi, lengo ikiwa ni kujadili namna bora ya kuweza kuchechemua shughuli za maendeleo kwa kufanyia kazi mawazo ya kazi za wakaguzi wa ndani kwa maendeleo endelevu ya taasisi hizo na taifa kwa ujumla. Mwanahabari wetu Hababi Mohamed kutoka mkoani Arusha ana taarifa zaidi.
Ni katika jukwaa maalum lililowakutanisha wataalamu wa mifumo, wakaguzi wa ndani pamoja na viongozi wa taasisi mbalimbali kutoka visiwani Zanzibar pamoja na Tanzania bara. Miongoni mwa ajenda za msingi ni kubadilishana uzoefu pamoja na maazimio juu ya namna bora ya kusonga mbele kutokana na kazi ya mkaguzi wa ndani nchini Tanzania. Akizungumza kwa niaba ya serikali, naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha Elijah Mwandumbya anatumia jukwaa hilo kusisitiza uwepo wa mabadiliko chanya hususan yatokanayo na changamoto za kiuchumi.
Kujenga uwezo katika mazingira haya ni jambo la msingi sana, lakini pia nimesisitiza haja ya kuangalia maeneo mbalimbali katika uchumi wa nchi yetu, lakini pia wa dunia ambayo yanaweza kuleta athari katika utendaji kazi, na kwa hiyo kujiandaa, ile a sense of preparedness, kujiandaa kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiuchumi zilizopo ndani ya nchi, lakini pia kutoka katika dunia ambayo tupo sasa.
CPA Zelia Njeza ni miongoni mwa viongozi wa juu katika taasisi ya ukaguzi wa ndani nchini Tanzania IIA. Anasema swala la kujifanyia tathmini ni jambo la msingi ili kufikia malengo katika dhana ya ushirikishwaji.
Sisi kama viongozi inabidi mara kwa mara tuweze kutathmini kazi zetu, kuona kama kazi zetu zinaendana na hayo mabadiliko ambayo yanajitokeza. Tumeanza na viongozi kwa sababu wakaguzi wa ndani hawafanyi kazi peke yao, na lengo kubwa la mkaguzi wa ndani ni kusaidia management na board katika utekelezaji wa kazi zao. Sasa kama board na management haitatambua mkaguzi anatakiwa afanye kazi gani, itakuwa ngumu kwa wao kutekeleza kazi zao.
Jukwaa hili ni kuelekea mkutano wa 11 wa wakaguzi wa ndani ambapo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kushiriki katika mkutano huo Oktoba 2 jijini Arusha. Kutoka Arusha kaskazini mwa Tanzania, mimi ni Hababi Mohamed na hii ni Clouds TV.
Na sasa tunapata fursa ya kuangazia Shinyanga. Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF kupitia mpango wa kunusuru kaya za walengwa mkoa wa Shinyanga umefanikiwa kuziondoa jumla ya kaya 9245 baada ya kuimarika kiuchumi kwenye jumla ya kaya 45,570 zilizosajiliwa kwenye mpango huo tangu mwaka 2015 na kubakiwa na kaya 35,325 zinazohudumiwa na mpango huo hadi sasa. Zaidi Moshi Ndugulile kutoka mkoani Shinyanga anasimulia taarifa hiyo.
Akifungua kikao cha tathmini ya mpango wa kunusuru kaya za walengwa, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anna Mlingi Macha amesema mkoa wa Shinyanga umepokea zaidi ya shilingi bilioni 60 kwa ajili ya kuwainua wananchi kiuchumi.
Bilioni 60 zimewahi kuja katika mkoa wetu kwa ajili ya kuwanusuru watu ambao wanashindwa kujimudu. Sasa tunataka tuendelee kufanya tathmini na specifically katika awamu hii ya tatu muhula wa pili kuona mafanikio, na mafanikio haya yanazidi kutia moyo wale wadau wote ambao wanahusika na mpango huu wa TASAF.
Na ni mwanzo kabisa wa barabara za vijiji, baadaye ziende kuwa za wilaya na baadaye ziende kuwa za mkoa, hizo hizo zilizoanzishwa na programu hizi za TASAF.
Baadhi ya walengwa wa mradi huo wa kunusuru kaya chini ya mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF wameipongeza serikali kwa kuendelea kuwakomboa wananchi kutoka kwenye lindi la umaskini.
Namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kusimamia mpango huu wa kunusuru kaya maskini.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa uratibu miradi ya TASAF kutoka makao makuu Aika Shayo amesema mpango huo wa kunusuru kaya umesaidia kaya zipatazo 300,000 hapa nchini kuimarika kiuchumi.
Tulifanya tathmini ya awali ambapo tuliweza kubaini idadi ya kaya ambazo ziliimarika zipatazo 300,000, na kwa mkoa wa Shinyanga Nimetaarifiwa ni zipatazo kaya 9,000 zilionekana zimeimarika kiuchumi na hivyo wakahitimu kutoka kwenye mpango.
Moshi Abdalla Ndugulile, Clouds TV, Shinyanga.
Shukran sana Moshi kwa taarifa hiyo kutoka Shinyanga. Na sasa tupate wasaa kurejea jijini Dar es Salaam. Imeelezwa kuwa utoaji wa malezi bora yanayokwenda na usimamizi wa maadili yaliyo mema kwa watoto ni miongoni mwa jukumu ambalo wazazi na walezi wanapaswa kulitekeleza, huku suala la kuwapatia upendo watoto hao likitajwa kuwa ni kipaumbele cha pekee ili kufanikisha malengo ya watoto wao hapo baadaye. Mwenzetu Victor Maganga ana taarifa zaidi.
Jamii hivi sasa imekuwa ikikabiliana na tatizo la uwepo wa matukio mbalimbali ya kikatili kwa watoto ambayo kwa namna moja au nyingine matukio hayo huathiri kifikra na maadili na kukatisha ndoto zao. Akiwa katika mahafali ya shule ya msingi Yemen jijini Dar es Salaam, aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG mstaafu Profesa Musa Assad amesema ili kukabiliana na matukio hayo, jukumu la kutoa ulinzi pamoja na malezi bora kwa watoto haliishii kwa walimu tu, na badala yake wazazi na walezi nao kwa nafasi yao wana wajibu wa kulitekeleza.
Mtume amestruggle the entire life, akifundisha, akifanya reconciliation, akisimamia vita, akiongoza dola, akisimamia familia yake na vitu vyote vizuri alifanya, lakini hakuwahi kupumzika. Kwa hiyo na maisha yetu yanatakiwa vile vile, kwa sababu maisha ni muda, na muda unaokwisha maisha pia yanakwisha. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kila siku kuna kitu kizuri tunafanya. Sasa nyinyi watu wadogo, lakini mtakuwa na hii nidhamu hii itawasaidia.
Kwa kama wazazi nawasihi sana sana sana, huu ni wakati wa wazazi kusimama imara, kuchagua shule bora ambazo zitaweza kuwalea watoto wetu wakue katika maadili.
Baadhi ya wanafunzi waliohitimu darasa la saba katika shule hiyo wakaeleza namna watakavyoyatumia vyema mafunzo waliopatiwa shuleni hapo na hatimaye kuendelea na hatua inayofuata kwenye masomo.
Ningependa kuwashauri wanafunzi ambao wako chini wapambane, waendelee kusoma kwa bidii, watatoboa.
Kwanza nawashukuru wazazi wangu kwa kunipa ushauri bora kipindi nikiwa nyumbani, muda kwenda shule, wazazi wananiambia soma mwanangu, utafanikiwa. Pia nawashukuru walimu kwa kunifundisha vizuri.
Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine. Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori ya Kimbanda, halmashauri ya wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, imeingia mkataba na kampuni ya Koboni Tanzania kwa ajili ya utunzaji wa misitu itakayovuna hewa ya ukaa. Zaidi Juma Muhammad aliyetembelea wilaya ya Namtumbo ana taarifa inayoeleza.
Tayari vijiji 18 vilivyopo kwenye jumuiya za hifadhi za wanyamapori tatu ndani ya halmashauri ya wilaya ya Namtumbo vimeanza kupokea fedha kutoka kampuni ya Kaboni Tanzania kwa ajili ya utunzaji wa misitu inayotarajiwa kuvunwa hewa ukaa. Juma Kihindo ni katibu wa jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori WMA Kimbanda, ambayo ni miongoni mwa jumuiya zilizoingia mkataba wa mradi wa hewa ukaa kutoka kwa kampuni ya Kaboni Tanzania, anaeleza matarajio yao.
Bado hatujafikia mauzo ya awali ya biashara hiyo, ambapo matarajio yetu kufikia 2026 tunaweza tukaanza mauzo ya awali ya biashara ya ukaa. Hivyo tupo kwenye jitihada za mwendelezo wa kuendelea kutunza na kuhifadhi mazingira yetu.
Katika hatua nyingine, Kihindo akaeleza namna wanavyoshirikiana na shirika la maendeleo la Ujerumani GIZ linalofadhili mradi wa kupunguza migongano baina ya binadamu na wanyamapori wilayani humo katika kudhibiti tembo kwenye mashamba ya wakulima.
Kupitia kijiji cha Ligunga tunatambua kweli GIZ inasaidia, inatoa mafunzo, lakini pia hata vifaa kwa ajili ya kupunguza hiyo migongano imesaidia kwa hicho kijiji ambacho kipo kwenye mradi.
Tunapotumia VGS kwenye vijiji vyetu tayari tuko connected na watu wa WMA. Lazima ukitaka kuwatumia VGS kwenda kufukuza tembo lazima connect na wale. Kwa hiyo hasa hasa tunashirikiana nao kwa namna hiyo.
Baadhi ya viongozi wa vijiji wakakiri vijiji vyao kuanza kupokea fedha kutoka kampuni ya Kaboni Tanzania kwa ajili ya mradi wa hewa ukaa.
Tumefaidika kwa kupata pesa karibu kiasi cha milioni 4, lakini bado tunatarajia kupata zingine, ila kutokana na changamoto ya mamlaka vijiji vyetu havisomi.
Tumeshapata matunda ya kaboni, tuliingiziwa fedha awamu ya kwanza milioni 1, tulitoa tukaipeleka pale shuleni.
Mimi naitwa Juma Mohamed na hii ni Clouds.
Na kwa taarifa yake Juma Mohamed inatupa fursa ya kuhitimisha Jicho la Habari.
Na sasa moja kwa moja tuelekee kuangazia kurasa pendwa za mitandao ya kijamii kwa maana ya the screenshot. Na sasa tuperuzi katika kurasa pendwa za mitandao ya kijamii kama nilivyokudokeza hapo awali. Tukianza katika ukurasa wa Instagram wa Swahili Times, wameandika wabunge nchini Kenya wanatazamiwa kuwasilisha hoja ya kumng'oa madarakani naibu rais Rigathi Gachagua bungeni baadaye hii leo. Gachagua anadaiwa kuwa matamshi yake hadharani yamekuwa ya uchochezi na yanaweza kuibua chuki za kikabila na pia kukiuka vifungu vya 147, 148, 174, 186 na 189 vinavyozungumzia mwenendo na wajibu wake kama msaidizi mkuu wa rais. Na katika ukurasa wa Mwananchi wameandika kuwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imetupilia mbali maombi ya serikali kuwasilisha kiapo cha ziada katika kiapo cha awali cha kupinga dhamana ya aliyewahi kuwa meya wa Kinondoni na Ubungo Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai. Jacob maarufu kama Boni Yai, mkazi wa Mbezi Msakuzi, Dar es Salaam, mfanyabiashara na mwanasiasa, anakabiliwa na kesi ya uchapishaji taarifa za uongo kwenye mitandao ambayo upelelezi wake bado haujakamilika. Hata hivyo, mahakama hiyo imepiga kalenda tena uamuzi wa maombi ya awali ya upande wa mashtaka ya kuzuia dhamana ya Boni Yai ambao awali ilikuwa imepanga kuutoa Septemba 23 ikaahirishwa mpaka Septemba 26, ambapo pia mahakama ilishindwa kuutoa baada ya serikali kuomba kuwasilisha kiapo cha ziada. Sasa mahakama hiyo imepanga kutoa uamuzi huo wa maombi ya awali ya serikali ya zuio la dhamana Oktoba 7, 2024. Na baada ya kuangazia hayo aliyopewa fursa katika kurasa pendwa za mitandao ya kijamii,